Taratibu sasa. Taratibu. Taratibu, taratibu. Taratibu. Pole mamangu. Pole mama. Pole sana. Pole pole pole. Taratibu tu. Pole sana. Taratibu mamangu. Pole. Pole mamangu. Mungu atakusaidia. Kila kitu kitaenda sawa. Sawa mamangu. Pole, angalia hapo sasa kuna jiwe hapo mamangu. Pole. Pole mamangu. Pole sana. Taratibu. Pole. Taratibu, taratibu. Taratibu.
Mungu.
Pole, pole mamangu Ndo dunia mamangu, pole. Haya, kaa, kaa.
Jamani.
Pole mamangu
Ah.
Do, huu mtihani mamangu, huu mtihani.
Ya Mungu.
Chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa series mbalimbali. This time tumekuja tena katika eneo hili, tuko na mama yake na Hadija, pamoja na Hadija. As you know, hapa kuna mambo ambayo tunayaona kiukweli, tumetekewa kabisa kabisa kabisa. Hebu twende kwa pamoja tusikilize mpaka mwisho hapa. Mama Hadija, shikamoo.
Marahaba.
Mbona kinyonge sana?
Na maumivu makali tu nimeyapata.
Tatizo ni nini Mama Hadija?
Mimi hata sielewi tumbo limekuwaje kuwaje mpaka limenishikia kama hivi. Yaani mbavu zangu zote zimewamba, mgongo wote unaniuma. Yaani kama nimebeba jiwe hapa.
Kama umebeba jiwe mgongo wote unakuuma Mama Hadija. Mbona kama unatoa choo? Imekuwa kuwaje na umeanzaanzaje? Mbona hii hali sisi hatuielewi? Vipi? Au ni mimba?
Sasa ya mimba nimepata kwa nani sasa mtangazaji? Mimba ya siku moja.
Yaani kwamba mimba yote hii ni siku moja?
Yaani tumbo tu limekuja siku tu hii. Hata sielewi, tokea usiku nasikia maumivu tu kama upepo unajaa kwenye tumbo langu. Sielewi imekuwaje.
Sasa naona hata nguvu zimeisha kabisa kabisa.
Yaani hata sielewi, nakwambia mtangazaji, hata nguvu sina.
Unajua Mama Hadija bwana, kuna vitu unatuacha hoi hapa. Mimi nashindwa kuelewa kama ni tumbo kweli hilo au ni kwamba jana ulikula sana, labda hivyo, labda ukashindwa kuelewa au
Nile sana wapi, hamna chochote, sijakula kitu chochote mimi. Yaani hapa mimi
haujatumia vitu vya amira amira labda.
Sasa Amira, mimi nile Amira pakiti nzima au ndo nivimbe? Kwa unaona kabisa tumbo hili ni gumu, yani ni gumu kiasi kwamba
Hivi naweza
ninavyozidi kuongea
Sasa mama ndo mtangazaji.
Kumbe samani. Samani. Pole. Pole sana Mama Hadija.
ninavyoongea hivi mbavu zinazidi kunibana.
Zina banaje, zinaanzia wapi labda tuweze kutambua?
Sio ni daktari au?
Hapana, sisi tunafanya tu ili watu wengine waweze kujua. Unaweza ukakuta labda kuna jambo jingine ambalo ukapata kupewa msaada katika hili.
Oh, jamaa. Ndugu mtangazaji unamchosha.
Hadija, vipi?
Anaumwa huyo. Safi.
Mamako unaona kama anapata tabu sana. Shida ni nini?
Tabu anapata kwa yani mpaka yani mwenyewe sielewa, nimechanganyikiwa ni hapa sijui hata nifanyeje.
Kwa nini uchanganyikiwe na ujue ufanyaje?
Sasa hii hali sio ya kawaida kwa sababu hii hali ingekuwa ni kidogo kidogo ningesema ujauzito. Lakini hii imekuja saa 8 usiku ghafla mpaka sasa hivi kumekucha, tumbo limeshakuwa hivi. Tutasema hii hali ya kawaida kwa ndugu mtangazaji?
Tumekuta unatoka na mama yako ndani. Taratibu kabisa, ukianza kumtoa nje. Vipi? Umepata shida gani mpaka unaweza kumtoa nje? Kwa nini usimweke ndani na umemtoa hapa kumdhalilisha?
Nimemtoa ponge hiyo maana ndani naye joto, unajua. Ehe, nikaamua nimtoe hapa nje ili apate hewa kidogo kwa sababu hii hali si ya kawaida.
Ase, labda hajawahi kukwambia labda pengine ana dalili za mimba, pengine labda itakuwa imekuwa tu kwa usiku wa leo.
Hiyo mimba itakuwa ya kichawi basi.
Mtangazaji anawazia
Mimba kawaida ni siku moja na siku moja ikue. Sijawahi ona mimi. Sijawahi.
I see. Na vipi sasa Mama Hadija, mambo mengine yanakwendaje hapo?
mambo gani sasa?
Mambo mengine tu, maendeleo ya kawaida, maisha yanaendaje kwa hali hii ambayo unayo?
Maisha hapa sasa nitayafanyaje mambo gani? Naweza hata kufanya kazi. Yaani hapo ninachopata ni maumivu tu.
Naam.
Yaani ile tumbo hata sijui imekuwaje kuwaje.
Okay.
Hata sielewi.
Sawa sawa.
Sijui mama Salama tena, mimi hata sijui.
Mama Salama anaingiaje tena hapa?
Yule mama Salama naye mchawi mchawi yule.
Kwamba anaweza akawa amefanya jambo kwa ajili ya kukuangamiza wewe, udugu wake, swaiba wake mkubwa.
Inawezekana.
Okay, sawa. Na vipi sasa hili tumbo ambapo lipo hivi, chakula vipi unapata kwa hamu ile ile na kinaingia kwa resho ile ile au huli?
Kiukweli bwana, ile tumbo sipati hata neno ndogo. Appetite mwenzangu alipata ile tumbo, alikuwa anakula sahani 4 za chips. Lakini mimi mwenzangu toka asubuhi sijala chochote, tumbo limejaa, Tanzania kuna maji, yani nimewekwa tanki zima.
Yaani kama kuna maji au bani labda mkojo pengine unapunguza maji taratibu taratibu ndani au vipi?
Sijapata choo toka niamke.
Umeamka saa ngapi?
Amka asubuhi.
Natoka asubuhi mpaka sasa hivi hujapata choo.
Sijapata haja yoyote kubwa mpaka ndogo sijapata.
Una siku ya ngapi hujapata haja?
Kutoka huo usiku mpaka hii asubuhi saizi.
Kumbe ni usiku mmoja tu. Au ni zile ilizi unazomeza labda zimevimba tumboni.
Hadija, mbona mtangazaji mnafiki sana.
Na ndio maana nikamwambia mtu mtangazaji usimchoshe. Kwa nini umchoshe?
Okay, sawa. Na aliyofanya hivi mnamshukia kwamba ni Mama Salama eh? Ni sahihi Hadija?
Inaweza ikawa kwa sababu unajua nikwambie kitu ndugu mtangazaji.
Ndio, niambie.
Mama Salama hii hali aliipitia. Kwa mazanio ya Mama Salama atajua tu Mama Hadija ndo kamfanyia hivi. Kwa hiyo kenda kulipisha kisasi, mimi nahisi itakuwa ni hivyo tu, hakuna kitu kingine. Kwa sababu Mama Salama Mama Hadija ni wana uadui wao, wanaujua wenyewe. Kwa hiyo lazima atamshukia tu mama yangu. Yaani lazima atamshukia, ndio maana kaamua bora afanye naye hivyo hayo mambo.
Ase, haya mambo bwana ni magumu sana, ni magumu sana. Na kama unavyomuona hivi, ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, unavyomuona hivyo Mama Hadija, yani ni kama ameishiwa nguvu kabisa kabisa. Tazama anavyohangaika hapo. Yani mambo yamekuwa ni mengi sana, ni hata sielewi nini ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika hapa. Lakini wanasema akipandacho mtu ndicho anachokivuna. Ni kweli Mama Hadija kwamba unavuna kile ulichokipanda au kuna jingine hapo?
Angelipizia vingine, lakini sio kwa hili. Ananikosea sana Masalama. Kila kitu atakachopata mtihani kwake ndo aje nisingizie mimi.
I say. Una uhakika gani kama ni Mama Salama?
Ni yeye kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na tumbo. Sasa nadhani labda mimi ndo nilompa. Jamani.
Na nataka labda tufanye kitu kama inawezekana, tumpigie Mama Salama aje hapa athibitishe kama ni yeye au sio yeye. Uko tayari kufanya hivyo?
Mpigieni aje anisaidie tu alitoe hili dude.
Kwamba leo unamuomba tena Mama Salama aje akusaidie kutoa hilo dude. Are you serious?
Mtangazaji mnafiki mwanangu. Imekuwaje tumetoa
Kwa maana yeye si ndio aliweka. Kama kaliliweka yeye, ina maana atajua mwenyewe jinsi gani ya kumsaidia huyo alitoa hilo tumbo.
Masalama kaniletea dharau.
Una uhakika gani kama yeye ndo ameliweka bwana?
Uhakika tunao ndugu mtangazaji, kwa sababu unajua kuna, yani naweza nikasema kuna tumbo naye lilikuwepo kwa Mama Salama, unajua muda huu. Lakini sasa Mama Salama sasa hivi nahisi tumbo lake limepungua. Kwa hiyo Mama Salama anajua tu ni Mama Hadija, kwa sababu unajua waishamjengea mazingira Mama Hadija, Mama Hadija ni mchawi, Hadija ni mchawi. Kwa hiyo yale mazingira waisha yazoea, na ndio maana wanakuwa wanakalili.
Okay, sawa. Kwa hiyo leo Mama Hadija, labda ulikuwa una safari ya kwenda sehemu, maana naona kama umepaka piko nini, yani mambo yamekaa vizuri vizuri. Huenda labda ulikuwa una safari na mdogo wako kidogo Preach kwa mbali, mwanao, alafu matatizo ndio yamekuja hivi, au mimi tu labda kimbelembele changu labda sijajua. Ulikuwa na safari au?
Safari ya kwenda hizo piko ziko wapi nilizopata?
Hizo hapo kichwani.
Nywele zangu nyeusi.
Hapo ujue nini? Mama Hadija wewe bwana una kauzuri fulani hivi, lakini sijui kwa nini unafuata mambo ya kichawi hayo. Mbona hayaendani na wewe?
Usiforce kunini kuninyamua.
Eh?